Bana, ukiwazungumzia miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wamefanikiwa kuweza kuivunja rekodi ambayo pengine imevunjwa na klabu ya Real Madrid wakati wanamtoa Kylian Mbappe kutoka PSG kuhamia Real Madrid. Ndani ya muda mchache, feedback ya watu ambao waliweza kufuatilia kile ambacho kimefanywa na Real Madrid basi kiliweza kuongezeka kwenye upande wa likes huko kwenye mitandao ya kijamii kutokana na usajili huu mkubwa kumtoa Kylian Mbappe PSG kumleta Real Madrid. Wengi walipendezwa na habari hii. So kwa hili niseme tu ya kwamba moja kati ya vilabu ambavyo vilifanikiwa kufanya vizuri katika zile taarifa zake za utambulisho wa wachezaji ambao ziliweza kusaini nao mikataba, basi Real Madrid iliweza kupata feedback nzuri baada ya kuwa wamemtambulisha kwa mara ya kwanza Kylian Mbappe kwamba ni moja ya wachezaji rasmi ambao wataitumikia klabu hiyo msimu huu kutoka PSG kwenda Real Madrid. So nje na hapo tuseme tu ya kwamba klabu ya Yanga kwa upande wa Tanzania ndo moja kati ya klabu ambazo zimeweza kufanikiwa kuvunja rekodi ambayo imevunjwa na Real Madrid kutokana na ujio wa Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid. Lakini kwa Yanga ama kwa klabu ya Young Africans bana, niseme tu ya kwamba usajili ambao umefanyika wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga ni moja kati ya sajili kubwa ambazo zimeweza kuvunja rekodi kwa muda mfupi tu kupitia mitandao ya kijamii. Ni rekodi gani hiyo ambayo unaweza kuwa unajiuliza? Of course, karibu sana. Hii ni Wananchi TV. Mimi naitwa Manoni, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa updates za kisports ambazo zimeendelea kutokea pamoja na matazamio ya sajili ambazo zinaendelea kufanyika ndani ya Tanzania. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba umepita mwezi mmoja na wiki kadhaa tokea Real Madrid iweze kumsajili Kylian Mbappe kutoka PSG. Bila shaka tunasema tu ya kwamba huu ni usajili mkubwa kwa dirisha hili hadi sasa kwa kipindi chote hiko hadi kufikia leo. Klabu hiyo pia imemposti mchezaji huyo mara 7. Zingatia ni mwezi na wiki kadhaa by the way. Hapa nyumbani ukizungumza hilo utazungumzia usajili uliotokea sana kwenye vichwa vya habari ni wa Yanga. Klabu ya Yanga ambayo iliweza kumsajili Chama kutoka Simba Sports Club. Tangu Chama amesajiliwa ni siku 8 zimepita, ama niseme tu kwamba leo tunakamilisha siku 9 ambazo zimepita tokea Julai 1 mpaka Julai 10. Ndani ya siku 8 Young Africans wameweza kumposti Chama pia mara 7. Hizi ni posti ambazo Chama kama Chama, of course, tunazungumza tu ya kwamba hizi ni posti ambazo Chama kama Chama, acha zile za sherehe za utambulisho wake ambazo zilifanywa na moja kati ya maafisa habari wasemaji wa klabu ya Yanga, Young Africans, pamoja na makala posti ambayo ilipata engagement kubwa kwenye upande wa hizi ambazo zimepostiwa na Young Africans ni kuanzia 145K, nilikuwa nazungumzia 145,000, lakini pia 107K na 81K. Zingine ambazo zimepata likes kibao ni pamoja na ile ambayo imepata likes 60,000, 65,000, lakini pia 25 mpaka 20. Jumla ni sawa na likes 500 point something hivi, umeona bana. Na hadi muda ambao tunazungumza kwenye takwimu za klabu ambayo imefanya vizuri ama imeubonda mwingi zaidi kwenye mitandao mwezi Julai, basi Young Africans wapo pale juu kileleni, wametulia kabisa, yani wametulia na baridi inaendelea kuwapiga kweli kweli. Acha sasa tuone kama kuna lolote ambalo linaweza likatokea kwa siku za hivi karibuni. Wakati huo pia kama kuna chochote ambacho tumekibakiza ama kama kuna klabu ambayo unaona pia imeubonda mwingi, unaweza ukashare na sisi kwenye upande wa comments hapo chini kupitia Wananchi TV, ili tuendelee kuwa pamoja kwenye updates kadha wa kadha ambazo zinaendelea kukufikia kupitia Wananchi TV. Kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pia tunapatikana kupitia Wananchi TV. So tunaweza tukashare pia ni club gani ambayo unaona imefanya usajili mkubwa, lakini pia comeback yake kutokea kwa mashabiki ambao wanaifuatilia klabu hiyo pamoja na wadau wa soka nchini, namna gani ambavyo wamepokea usajili upi ambao umetikisa. Lakini kwa upande wetu hili ndilo ambalo tumelisogeza hapa la Young Africans kuvunja ile rekodi ambayo ilivunjwa na Real Madrid kumtoa Mbappe PSG kumleta Real Madrid. Sasa hivi ni Chama JR ambaye anaendelea kuenea picha zake mbalimbali zikionyesha ubunifu wa hali ya juu. So comment yako ni usajili gani ambao umekuwa mkubwa kwa upande wako na umevutiwa nao, na like yako inaenda huko, na ungependa pia likes za washikaji zako ziweze kuelekea huko. Mimi naitwa Manoni, until next time, hapa hapa kwenye Wananchi TV tutakutana kwa ajili ya kuendelea kupeana more updates za kisports na nyinginezo kibao.